Naam, barabara mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo ubuheri wa afya. Nite wako kijana mtanashati, mfuata masharti, Rashid Abdallah, ama ukipenda nite Director Rashid. Na leo katika makala yako ambayo unayaenzi ya Mhenga Aliyebakia, napenda tuchambue msemo uitwao kaa kitako. Yaani huu msemo leo nataka tuuchambue kiundani kabisa. Kama unavyojua mimi ndo mhenga wako niliyebakia. Na huu msemo kama tunavyouona umegawanyika vipande viwili. Tukiangalia hapa kuna neno kaa, alafu kuna kitako. Sijui tunaelewana? Kuna neno kaa na kuna kitako. Tukiangalia hili neno kaa, mtu akikwambia kaa, kwa akili yako si mkono unafanya kazi, ni hiyo hiyo, yani ashakumsema tusi, ni tako litakaa chini. Kwa hivyo hapa kuna tako mara mbili. Kuna tako hapa katika hili tendo la kuambiwa ukae, sijui kama tunaelewana. Katika hili tendo la kuambiwa ukae, manake ni hilo kalio linafanya kazi kuketi, hilo tendo la kukaa. Kwa hivyo hapo kuna tako la kwanza, alafu kuna hapa kwa kitako, kaa kitako. Kwa hivyo kuna matako mara mbili. Sijui kama tunaelewana hapa. Na kama kawaida hata kalio lenyewe limegawanyika mara mbili. Kwa hivyo huu msemo uko na maana fiche sana ndani yake. Na katika hii sehemu ya kwanza kama nilivyokuchambulia hii kaa, nadhani tumeelewana. Sasa kwenye hii sehemu ya pili ya kitako, nataka niingie ndani zaidi ya hii kitako. O samani, nataka niingie ndani kabisa ya hili neno kitako. Sawa bwana? Sijui kama tumeelewana mpaka hapa. Neno kitako. Mfano tunajua sote linatoka kutoka neno gani? Neno kitako linatoka kwa neno tako, unanielewa? So kitako ni kielezi, yani inaeleza jinsi gani ukae kitako. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ki hapo imetumika kama kielezi cha kueleza jinsi gani ufanye hiko kitendo. Tuko pamoja kama hapo? Lakini kuna maana fiche ya hili neno kaa kitako. Na maana fiche yenyewe ni kuwa mtu anapokuambia kaa kitako, wengine tumelelewa tofauti. Wengine tumeelewa hili neno mtu anakuambia labda ukae ama sijui ufanye nini, lakini leo nitakuchambulia zaidi maana fiche yake ya ndani. Neno kaa kitako lina maana gani? Upo mpenzi mtazamaji? Usibanduke. Sasa hivi nakueleza kuhusu neno na kiundani wake neno kaa kitako. Neno kaa kitako linamaanisha, sote tunajua sifa ya makalio. Sifa ya makalio ni kwanza imegawanyika, alafu huwa kutingika tingika fulani. So mtu akikwambia kaa kitako, kitu anamaanisha yani kaa mwendo wa aste aste. Unajua kalio lenyewe liko na sifa nyingine ya wakati wote unaweza ponyoa kitu. Ha? Yani hiko kitako kinaweza ponyoa sana sana hewa kama tunavyojua wakati wote. Kwa hivyo kitako, kaa kitako, yani mtu anakwambia ukae, ha? Wenyewe kwa lugha ya mtaani unaita kukaa rada. Yani mtu akikutingisha wakati wote, kama tunavyojua makalio ilikuwa na sifa, mtu akikutingisha wakati wote wewe uko tayari tayari, unaelewa? Mtu ikiwa kitu imeponyoka, yani wewe uko tayari kuponyoka nayo, unanielewa? Yani kaa kitako. Yani Kaa tayari, jipange kutingishwa na misukosuko, kama tunavyojua sifa ya kutingika ya nio. Kwa hivyo ukitingishwa na misukosuko yoyote, wewe uko tayari na ngangari kabisa kukabiliana nayo. Natumai umejifunza mengi kulingana na makala ya leo. Ni mimi wako Rashid Abdallah, ama ukipenda niite Director Rashid, na mimi ndiyo mhenga niliyebakia, na nitakuacha na msemo mmoja unaosema lishutalo ni tumbo, kalio ni spika tu. Kwa heri.